Mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Nasir Ali Ramadhan, miaka 22, amezama baharini wakati alipokuwa katika shughuli za uvuvi na kusababisha kifo kilichotokea maeneo ya Dimani. Mustafa Mbaraka Ramadhan, mmoja kati ya wavuvi hao, amesema tukio hilo limetokea mnamo majira ya saa 7 mchana maeneo ya mwamba wa Kimbwemtu wakati watu watano walipokuwa katika shughuli za uvuvi na baada ya kutokea upepo mkubwa uliosababisha kuchafuka kwa bahari na kupelekea kifo cha mtu huyo.
Jana zetu tumeogelea ogelea, yani mara moja tulimuona hafla, tulitafuta sana jana jioni, kutokana na hali ndio hiyo, hali ilikuwa sio mbaya, tumerudi jana, bahari ilikuwa chafu sana, kutokana na hali ndio hivyo jamani.
Naye mkuu wa operesheni wa baharini kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi, afisa mkaguzi Mohamed Idarusi Mohamed, wamefika eneo la tukio baada ya kupata taarifa kwa kuanza kufanya juhudi za maokozi na kufanikiwa kuopoa mwili wa marehemu huyo siku ya pili baada ya kushirikiana na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM. Amesema amewataka wananchi kutoa taarifa mapema kwa kikosi cha zimamoto na uokozi mara tu yanapotokezea majanga mbalimbali, kwani kufanya hivyo tutakiwezesha kikosi kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi.
Ya, of course tumepata taarifa jana mida ya saa 11 kwamba kuna wavuvi walitoka kwa ajili ya shughuli za kuvua, lakini wamepata emergency ya kuzama, na katika hao mmoja aliokoka mwenyewe, mmoja ndo ambaye tumepewa taarifa tumekuja kumtafuta, lakini kutokana na muda ushakwenda, ilikuwa ni saa 11, tulishindwa kukamilisha zoezi hili. Sasa imebidi tumelazimika turudie leo, tumekuja asubuhi, tumefanikiwa sasa hivi kumpata, lakini hata hivyo tulikuja na wenzetu wa KMKM, tumepata ushirikiano mzuri, tunashukuru kwa hili. Lakini katika mambo haya yanapotokezea ya ajali kama hizi za kuzama watu, tunakuwa mna changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto tunazokuwemo hawa wavuvi, na huu naona huo ndio ushauri wangu kwa wao wavuvi kwamba wanapokwenda kwenye matukio kama haya ya uvuvi, inapotokea ajali, basi wajitahidi sana, wamezama, taarifa zipatikane kwa haraka, sababu kama hawa wamezama saa 7, taarifa tunapata saa 11, inakuwa ni ngumu sana kuwapata. Lakini leo alhamdulillah tumekuja mapema, tumewapata kwa wakati mwafaka, si haba. Tunashukuru kwa hilo.
Aidha, sheha wa shehia ya Dimani Ali Rajab Hamis amewashauri wavuvi wanapokuwa katika harakati za uvuvi kuchukua tahadhari kubwa wakati wakifanya shughuli hizo.
Kwa kila mliohusika. Kubwa wito natoa kwa wavuvi wanapokwenda katika shughuli za uvuvi, wawe makini sana na wawe waangalifu, angalau waweke na mtu mmoja awe ndani ya kile chombo chao kwa ajili ya kuangalia usalama wao.
Kutoka Zimamoto na Uokozi, Lafhat Mohamed.